Mzuri huu tena ambaye Mungu ametupa, tukiwa katika mwendelezo wa mambo yanayohusiana na urithi. Ni karibia wiki ya tatu ama ya nne tunahusika na somo hili katika lengo la kukufafanushia neno ili upate kujua sosi mbalimbali za matatizo, na sio tu kujua sosi, lakini ujue namna na jinsi ya kuweza kutoka kwenye shida hiyo. Siku zote tunasema ufungulivu ni ugunduzi, au deliverance ni ugunduzi. Huwezi ukafanya deliverance hewani bila kujua chanzo cha tatizo. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu tutembee katika maisha yaliyo huru, na ni moja ya baraka ambazo Mungu ametujalia katika Kristo Yesu. Lakini Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Kwa hiyo kupitia kujua huo ukweli ndipo unaingia katika darasa la watu wanaotembea katika hali ya uhuru. Tulianza kuzungumzia juu ya urithi, na Jumamosi iliyopita nilianza kugusia urithi wa kidamu kama source mojawapo ya matatizo kwenye maisha ya watu wengi sana, wa wengine wa Kristo na wengine sio wa Kristo. Na tulianza kuzungumza urithi huu, aina ya urithi huu inafuata mfumo wa kidamu, inafuata mfumo wa kidamu, au inaenda kwenye mifumo ya kinasaba, au inaenda kwenye mifumo ya kinasaba, inafuata familia fulani, inafuata ukoo fulani, inafuata jamii fulani. Kwa hiyo ni matatizo ambayo unaona yanaenda kwenye bloodline pattern, ni mfumo wa kidamu. Ukoo wa aina hii, familia ya aina hii, jamii ya aina hii inakuwa na matatizo ya aina tofauti tofauti. Na nilizungumza wazi ya kwamba urithi ni kupokea zawadi isiyoweza kubadilishwa, ikiwa na msisitizo juu ya mahusiano maalum kati ya mtoaji na mpokeaji. Kwa hiyo unaona ni zawadi isiyobadilisha, alafu imejikita katika mzizi wa kimahusiano. Urithi hauendi eneo ukaenda kwa kurukaruka. No, kuna chaneli inayoachiliwa kupitia urithi. Na nilitaka pia wiki iliyopita ujue ya kwamba urithi hauhusiani na vitu tu. Maana wengi wanafikiria kwenye mali, mashamba, majumba, magari. Wakishafikia hapo wanakoma. Lakini vizuri ukajua kwamba urithi inajumuisha pia hali ya kiroho zinazopitishwa kupitia vizazi. Kwa hiyo sio tu issue ya kimwili, lakini pia ni issue ya kiroho. Kwa hiyo utagundua kuna hali za kiroho, kuna matatizo ya kiroho, kuna tabia za kiroho zinazoanza kwanza kuambukizwa ndani ya familia au ukoo au jamii inayohusika. Lakini pia nilikwambia urithi ni hali ya kuhamishwa kwa hali ya mtu kwenda katika maisha ya mtu mwingine. Kunapotokea hali ya urithi, manake kuna vitu vimehama, kuna vitu vimeshifti kutoka kwa mtu huyu kwenda kwa mtu mwingine. Na hiyo hali ambayo imehama kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine ndiyo itashepu maisha ya huyo mtu aliyepokea hiyo hali ya urithi, na itashepu hali ya hatima ya huyo mtu. Kwa hiyo unaona wazi kabisa ya kwamba mtu huwa harithi cha kwake, anarithi kitu cha mtu mwingine. Kwa hiyo haitoshi tu kurithi, lakini tunataka kujua ni aina gani ya urithi umerithi kutoka kwa huyo aliyekurithisha. Kwa mfano, Si watu wengi sana wanafahamu ya kwamba kunapotokea matukio ya kifo, hasa kwa mtu fulani ambaye ana nafasi fulani katika familia, katika jamii, katika ukoo, katika taifa, hali ya kifo huwa inatumika kama mlango wa kuhamisha vitu vya kiroho kutoka kwa yule mtu ambaye sasa anakuwa hayupo kwenda kwa watu wengine ili kuendeleza au kudumisha hiyo hali kiroho sawasawa na nguvu iliyoachilia hivyo vitu inavyotaka. Kwa hiyo unakuta ni kifo kimetokea, lakini hawajui kwamba kuna vitu vinahama. Na watu wengine hawajui ya kwamba matatizo yao wakati mwingine yamesababishwa na hali ya kifo cha mtu aliyekufa na kile alichokiachilia. Utawasikiliza ya kwamba matatizo haya na mahangaiko haya yametokana baada ya baba kufa ama babu kufa au shangazi kufa au tabia ya ulevi wa huyu mtoto imeongezeka maradufu baada ya kifo cha baba yake. Sasa wengi sio wanaofahamu ya kwamba hali ya kifo cha mtu mwenye nafasi na athari fulani kwenye jamii au kwenye ukoo anapokufa, kuna vitu huwa vinaachiliwa. Wakati mwingine vinaweza kuwa vitu vizuri, wakati mwingine vinaweza kuwa ni vitu vyenye matatizo kwa jamii. We mwenyewe ni shahidi habari za kifo cha Yesu. Kupitia kifo cha Yesu ama msalaba wa Yesu ndipo tukapata baraka za Ibrahim. Kuna vitu vilihama, lakini pia kupitia kifo cha Yesu pale msalabani ndipo tukapata ahadi ya Roho. Unaona, kuna roho ilihama, lakini ilisubiri kipindi cha kifo cha Yesu kama sehemu ya chaneli sahihi ya kupitisha hali inayoweza kutushika na kutuendesha sisi kupitia mlango wa kifo. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 17, Waebrania 9 mstari wa 17, Biblia inasema, kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa hakiwa yu hai yeye aliyelifanya. Hiyo ni Waebrania 9 mstari wa 17. Anajaribu kutuonyesha ya kwamba agano ama mkataba ambao unakuwa umeachiliwa kwenye familia au kwenye ukoo au kwenye taasisi inakuwa na nguvu pale ambapo kifo kimetokea. Kwa mfano, baba anaweza akamwandika mtoto urithi, akaandika mpaka na mali zake, akaweka kumbukumbu kwamba huyu mtoto ndiye anastahili kupokea hivi vitu vya kwangu hasa ninapokufa. Lakini kipindi baba yake yuko hai, ile agano linakuwa halina nguvu, ule mkataba unakuwa hauna nguvu, kwa sababu unapata nguvu za kuhamishwa kwa vile vitu kunapotokea kifo. Ndio maana nasema agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa pale mtu yule anapokuwa hai. Mtoto anaweza akajua mali za baba ni zake. Mtoto anaweza akajua magari ya baba ni ya kwake. Mtoto anaweza akajua pesa za benki za baba ni za kwake, lakini hawezi akaenda akazitoa. Hawezi, anakuwa hana nguvu ya kiurithi ya kupata ile mali mpaka kifo kitokee. Wapendwa wengi sana wanakuwa hawafahamu nguvu za kifo na kile kinachoachiliwa kupitia mlango wa kifo, tabia zinazoachiliwa kupitia mlango wa kifo na roho zinazoachiliwa kupitia mlango wa kifo. Kwa hiyo lazima ufahamu hivi vitu kama unatakiwa kutembea kwenye maisha ya uhuru, kujua matatizo katika ukoo wenu yalianzaje, matatizo kwenye familia yalianzaje, matatizo kwenye hiyo jamii yalianzaje. Unakuta chanzo kikubwa ni watu kuto kujua nguvu iliyo nyuma ya hali ya kifo cha mtu mwenye nafasi na mtu anayeachilia mapatano ambayo ndani yake yanaachilia hali ya kuhama kwa vitu, kuhama kwa tabia, kuhama kwa mali na kuhama kwa roho ambayo Ina operate katika ile familia. Sasa tuliangalia sana habari hii kwamba ni muhimu ili upate kutembea katika hali ya uhuru na kuepukana na hali ya urithi ambao katika hiyo inasababishwa na chaneli ya kidamu ambayo inatokea. Sasa tulianza kuangalia sana habari za urithi wa kidamu kupitia familia ya mzee Ibrahim. Hiyo tulienda nayo karibia wiki mbili, wiki tatu. Tulikuwa tunaiangalia hiyo familia kwa sababu yeye ni baba yetu wa imani. Kuna mambo tunaweza tukajifunza na tukapata kile ambacho kiko nyuma ya Ibrahimu katika hali ya positive, lakini pia katika hali ya negative, na kuona kama yeye ndio baba yetu wa imani na kuna changamoto alizipitia, hatuna sababu na sisi kubweteka na kuona kwamba tuko sefu wakati kuna vitu vilikwama katika maisha ya huyu baba yetu wa kiroho anayeitwa Ibrahim. Sasa hali ya urithi wa kidamu, hii hali ndio huwa inasukuma tabia ambazo mtu hataki kuzifanya, lakini anakuta anazifanya. Hataki maisha ambayo anayaona ni mabaya, lakini unakuta bado yanambana kwenye kona. Ni kweli hapendi kuvuta bangi. Ni kweli hapendi kuoa na kuacha, kuoa na kuacha. Ni kweli hapendi kuona kila wakati ni hali ya kuachika katika ndoa. Lakini kama urithi umepita kwenye pattern ya bloodline, huwe na uhakika hatake kwenye mawazo yake asitake, atajikuta anasukumwa kufanya kile kitu ambacho hata akili haipendi, lakini anajikuta anafanya. Hiyo ndiyo unaungana na mtumishi wa Mungu Paulo anasema, jamani, lile baya nisilotaka kulifanya ndilo nalifanya, lakini ile zuri ambayo nataka nilifanya silifanyi. Kwa hiyo huyu ni mtumishi wa Mungu anapiga kelele namna hiyo ya kwamba kile ambacho alikuwa hataki kukifanya kibaya ndicho anakifanya, ndicho anakitenda. Na wewe unaweza ukakuta ni kweli upendi uwe na hali hiyo, lakini kuna kitu ambacho kiko ndani, kiko ndani ya dhamiri yako, kiko ndani ya utashi wako, ambacho kina operate, kinasukuma hali hiyo. Kwa mfano, unakuta kwenye bloodline pattern ya mzee Ibrahimu walikuwa na aina fulani ya wanawake wa kuoa, walikuwa na hali fulani ya kupenda aina fulani ya wanawake. Hiyo ni kutoka kwa Ibrahimu, hiyo ni pia kuja kwa Isaka, hiyo pia kuja kwa Yakobo. Nilisema wiki iliyopita, usichukulie ni kitu cha kawaida kwamba ni aina gani ya wanawake ambaye ukoo wenu unapenda, familia yenu wanapenda. Unafikia ni kipindi cha matamanio tu? Amna, ni hali unayosukuma kutoka ndani ambayo inatoka kwenye pattern ya huyu kwenda kwenye maisha ya huyu. Lakini unaona matatizo ya hali za wake zao, hata hali ya kuzaa kwa wake zao ilikuwa na changamoto. Mwingine anasubiri miaka 25 ndipo anapata mtoto. Mwingine miaka 20 ndipo anapata mtoto. Mwingine miaka 13 ndipo anapata mtoto. Hii ni ishu ya kidamu. Hii ni ishu ya kidamu ambayo inatoka kwa baba inakwenda kwenye familia, inatoka kwa baba inakwenda mpaka kwenye ukoo. Lakini hali ya nguvu za wake zao pia, wakiwa na ushawishi mkubwa wa kuwafanya watoke nje ya ndoa zao, hii unaipata kwa wote. Aliyepona hapa alikuwa ni Isaka, ambaye alijikuta anaingia kwenye maombi baada ya changamoto ya mke wake kukaa muda fulani bila mtoto. Lakini wengine wote hawa walijikuta kwenye hiyo changamoto. Unakuta mama wana nguvu, unakuta mama wana ushawishi mkubwa, na wakati mwingine ushawishi unamtoa huyu mzee nje ya reli. Fuatilia, haitoki tu kwa maombi ya kawaida. Fuatilia chanzo ni nini. Unakuta umeoa aina ya wake wa hivyo, aina ya wanawake wa hivyo, huwe na uhakika watakushawishi ili kusudi upate kutoka kwenye lengo. Na hivyo vitu tuliviona na tuliviangalia. Na leo nataka tuangalie pia changamoto ambayo tuliona wiki iliyopita. Ilikuwa ni changamoto ya wazaliwa wao wa kwanza katika nafasi ya urithi wao. Kikawaida Kiyahudi, mzaliwa wa kwanza ndiye alikuwa anapata hata urithi mara mbili zaidi.
Alikuwa ni mtangulizi kwenye jamii, alikuwa ni mtangulizi kwenye familia, alikuwa ni mtangulizi kwenye huo ukoo. Alikuwa na nafasi fulani kubwa na ya muhimu na ya urithi na ya heshima katika hiyo familia. Lakini ukiangalia familia ya mzee Ibrahimu, wazaliwa wa kwanza wote walikuwa na changamoto, wote. Haikuwa ishu ya kawaida, ilikuwa ni ishu ya kidamu. Unaona, mzaliwa wa kwanza kwa jinsi ya kimwili wa Ibrahimu anaitwa Ishmaeli. Unaona yanatokea kutokea, anatoka nje ya chaneli, anaingia Isaka ambaye ni mtoto wa pili. Kwa hiyo unaona mzaliwa wa kwanza, ile nafasi ikaingia changamoto, ikionyesha kulikuwa kuna changamoto kwenye hali ya familia ni ya kupitia wazaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza wa Ibrahimu ni Ishmaeli, lakini unaona anakuja Isaka. Lakini unaona mzaliwa wa Isaka pia wa kwanza alikuwa ni Esau, na unaona pia Yakobo anatoka nyuma anamuovertake. Huyu wa kwanza anashindwa kusimama kwenye nafasi yake. Unaona pia huyo huyo Yakobo aliyepata huo urithi wa uzaliwa wa kwanza alikuwa pia ana mtu anaitwa Rubeni na Yusufu. Unaona uzaliwa wa kwanza wa Rubeni pia ukaingia changamoto, wakaingia kwenye uzaliwa wa mtu wa pili ambaye ni Yusufu. Lakini pia unaona Yusufu huyo huyo tena amemzaa Manase na Efraimu. Unaona Manase ndio wa kwanza, alafu unaona huyu Efraimu ni wa pili. Unaona pia tatizo, Manase anakosa nafasi ya uzaliwa wa kwanza, anachukua Efraimu. Ilikuwa ni tatizo limeenda mpaka kwa mzee Yese. Unaona mtu anayeitwa Daudi ambaye ni mtoto wa huko chini kabisa anachukua nafasi na mzaliwa wa kwanza anapoteza chaneli yake. Lakini pia unaona Daudi huyo huyo tena akiwa ana mtoto ambaye ni wa kwanza anakosa nafasi ya urithi wa mzaliwa wa kwanza, anaingia Solomon ama Sulemani. Kwa hiyo unaona ilikuwa ni familia ambaye ilikuwa na shida fulani ya kiurithi na matatizo ya vita, hasa kwa wazaliwa wa kwanza. Wote walikuwa na shida, wote walishindwa kuperform, kukaa kwenye position zao. Huwezi ukaona hili jambo kikawaida, huwezi ukaona hili jambo ni jambo la kawaida, kuanzia Ibrahim mpaka Daudi na likaenda mpaka kwa Yuda. Sasa ukishaona chaneli za namna hiyo, unaanza kufuatilia hali ya wazaliwa wa kwanza wa kwenu ikoje, hali ya wazaliwa wa kwanza wa kwenu ikoje, ili kusudi upate kuingia kutengeneza dawa kwa picha ya neno yenye majibu. Sasa leo nataka tuzungumzie kona hiyo hiyo, lakini kutoka kwa watoto wa mzee Yuda, lakini ikiwa ni blood pattern, mfumo wa vita vya watoto wa kwanza wakiwa bado wako tumboni, wakiwa bado wako tumboni, mapambano na vita vinavyotokea baina ya hao watoto wakiwa wako tumboni. Yako matatizo mengine, chanzo kilianza kwenye matumbo ya wazazi. Ziko shida nyingine tunazopitia, chanzo kilianza kwenye matumbo ya wazazi. Tunamuona mtu mmoja anaitwa Yuda, anaitwa Juda. Kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 38 ule mstari wa 27 mpaka mstari wa 30. Kitabu cha Mwanzo sura ya 38 mstari wa 27 hadi mstari wa 30. Hapo kuna vitu vya kujifunza, na Mungu akufungulie macho yako ya ndani upate kuona kile ambacho unapaswa kuona cha kukusaidia wakati huu. Sisome Biblia hiyo kama hadithi, hautapata kitu wala hautapata ladha yake. 27 inasema, ikawa wakati wake wa kuzaa walikuwepo mapacha tumboni mwake. Ikawa alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono, mzalisha akautoa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake, huku akisema, huyu ametoka kwanza. 29 Ikawa aliporudisha mkono, tazama, yule mtoto sasa amerudisha mkono, tazama, Ndugu yake akatoka akasema, mbona? Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu ya kuandame. Kwa hiyo jina lake likaitwa Peres. Jina lake likaitwa Peres. Unaona bado ni bloodline, lakini ya sampuli hii inapigana kutoka kwenye tumbo. Wanazaliwa watoto wawili mapacha, alafu unaona changamoto, yule wa kwanza anatanguliza mkono na inaonekana yeye ndio wa kwanza, alafu huyu wa pili anachomoka haraka, anampita. Na yule mzalisha anashangaa, anasema mbona umetoka kwa nguvu hivi? Na akamuita Peres, maana yake anayetoka kwa nguvu, maana yake ni mtu wa kutumia nguvu. Hapo tunaona bado bloodline pattern imehama kwenye hali ya kawaida, inakwenda kwenye matumbo ya wazazi. Vita vinapiganiwa kule, chanzo kinapiganiwa kule, mapambano yanapiganiwa kule. We mwenyewe ni shahidi, kuna mmoja alizaliwa mwingine akamshika kisigino. Sipendi kuingia huko, lakini nitaka nikutazamishe ya kwamba yako matatizo ambaye vyanzo vyao ni kutokea tumboni, vyanzo vyao ni kutokea kwenye matumbo ya wazazi wetu. Hata kabla hatujazaliwa tuko kwenye matumbo, kuna vitu vilikuwa vinaendelea, kuna vitu vilikuwa vinasogea, kuna vitu vilikuwa vimetamkwa, na hii lazima ujue katika picha hii. Kabla sijaenda mbali katika ile eneo, ningependa tusome kitabu cha Zaburi 58 ule mstari wa 3. Zaburi 58 mstari wa 3. Zaburi 58 mstari wa 3. Ile Zaburi ya sura ya 58 mstari wa 3, Biblia inasema wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Angalia sentensi hiyo. Tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Hii ni lugha ya kiurithi ambaye sipendi kuingia huko ndani, lakini unaona kuna tabia, kuna dosari, kuna shida inayotokea mtu bado akiwa bado tumboni mwa mama yake. Unaona kuna hali fulani ya hatima yake inaguswa, hali fulani ya maisha yake yanaguswa bado akiwa tumboni. Sasa unashangaa hao wamepotea bado akiwa tumboni mwa mama yake. Unajifunza huyu ni mtoto mdogo, amewezaje kusema uongo akiwa tumboni? Amewezaje kupotea akiwa tumboni? Hii ni lugha ya kiurithi inayoonyesha dosari na matatizo yanayokuwa na chanzo bado mtu akiwa yuko tumboni. Labda nizungumze kwa namna hii. Mtoto anapokuwa tumboni, baba na mama hawatengenezi roho. Baba na mama wanatengeneza mwili. Roho zimetoka kwa Mungu. Tumbo la mama ni eneo la kupitishia watoto ambao wamekuja kupitia mwili kwenye tumbo la mama. Kwa hiyo wazazi hawa wanatusaidia kupitisha watoto, wanakuja kupitia mwili kwenye tumbo la wazazi wao, kwenye tumbo la wazazi wao. Lakini sasa unaona kinachotokea cha urithi kutoka kwenye matumbo, maana yake kuna maisha fulani hao watoto wanaambukizwa. Unakuta mama ni mjamzito, mama ni mjamzito, lakini anakuwa kwenye grupu la watu wanaozungumza vitu vya ajabu, anazungumza mambo ya ajabu ajabu. Wapenzi katika Kristo Yesu, watoto wanapokuwa tumboni wanasikia. Watoto wanapokuwa tumboni wanasikia. Ndio maana lazima mama anapopata ujauzito na baba anapokuwa anaangalia ule ujauzito, waangalie sana wanachozungumza, Waangalie sana wanachotamka, waangalie sana wanachokiri. Wale watoto wanakuwa adapted na mazingira ambayo wanayasikia kutoka kwa wazazi wao, kutokana na maneno wanayoyatamka na kutokana na mazingira wanayoishi na kutokana na tabia ambayo wanazisikia karibia kila siku, na hile inawaathiri watoto wakiwa bado wako tumboni mwa mama zao. Kwa hiyo hii imeathiri watoto wengi ambao wanajikuta wanazaliwa katika hali ambayo wamesikia vingi, na yale mazungumzo na yale matamko yamekwenda kuathiri hali ya maisha yao kwa ujumla. Ndio maana niliwahi kutana na mama mmoja, tena ni mtumishi, ambaye katika hali nzima ya kuzaa watoto wanne, kuna mtoto mmoja hakumpenda azaliwe kwa sababu anasema mchungaji alikuwa ameenda kusoma na hakupenda apate ujauzito kwa huo wakati. Kwa hiyo ndani kwa ndani alikuwa amekataa kupata ujauzito kutokana na mazingira aliyokuwa anayaona. Bahati nzuri akazaliwa mtoto, lakini tayari mama alikuwa ameshaonyesha hali ya kumkataa yule mtoto. Hakuona kama kuna ulazima wa kuzaa kwa huo wakati, na mtoto akawa amekuja. Na mtoto alivyokuja, nilikuwa nikimwangalia yule mtoto, unaona ana utofauti kabisa. Ni mtu wa kujitenga tenga, ni mtu ambaye wala hajui, yani unaona yuko kama sio pale, kumbe ndani ana roho ya kukataliwa, ndani ana roho ya kukataliwa, kwa sababu yale maneno yanayozungumza yanakwenda kwenye dhamiri ya yule mtoto, na zile taarifa zinakuwa zinasukuma maisha ya yule mtoto. Anajua nimezaliwa, lakini kwenye familia hii sitakiwi. Ndio maana kuna watu wengine anaweza akawa na watoto wa kike, anaomba waje wa kiume, alafu ghafla tena wanakuja wa kike. Inakuwa ni changamoto. Mzazi, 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 sikiliza, haijalishi umezaa watoto wa kike kwa kiwango gani na ukatamani watoto wa kiume, akaja wa kike, usimkatae. Unaweza ukamuua yule mtoto katika levo ya kumwingizia roho za kukataliwa, kwa sababu kwa kule kusema utaki watoto wa kike kwa huo wakati, na amekuja wa kike, huwe na uhakika ndani yake umepandikiza roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, na yeye zile program za maneno na matamko yenu zinakwenda ndani ya yule mtoto kubadilisha programu katika maisha yake kutokea ndani ya dhamiri yake. Atakuwa ni mtu wa kujitenga, atakuwa ni mtu wa kukataliwa, atakuwa ni mtu anayeona hajapendwa. Ama kwa mfano umezaa watoto wa kike alafu natamani wa kiume, alafu anakuja wa kiume, wa kike, huwe na uhakika utamwathiri pia yule mtoto. Atakuwa anajua ya kwamba kwenye familia hii hatakiwi wa kiume, hatakiwi wa kike, anatakiwa wa kiume. Sasa na yeye ni wa kike. Kwa hiyo ndani kutakuwa kuna taarifa za yule mtoto kujibihevu kama mwanaume, kama kijana, kama mwanaume. Hiyo ndio unakuta ni binti anajiposition kama kijana, au kijana hakuwa anatakiwa kwa wakati huo kwa mtazamo wenu, akazaliwa badala ya kijana akazaliwa binti. Yule binti pia anaanza kujibihevu kama kijana, kwa sababu zile taarifa na zile programu ambazo ulikuwa umeziachilia kwa maneno yenu yamekwenda mpaka ndani kwa yule mtoto. Sasa ni wa kike na nyie mnataka wa kiume, kwa hiyo lazima ajibihevu kama kijana, na huyu mtoto ni wa kiume lakini nyie mlitaka wa kike. Ndipo nakuja mlolongo wa mashoga, anaanza kujibihevu kama binti. Kwa muda mfupi tupate mapumziko. Watoto tuliowazaa tulitamka nini kabla hajazaliwa? Tulikiri nini kabla hajazaliwa? Je, tunafikiria na kusema kwamba walikuwa tumboni tu hawasikii? Nimekuambia wanasikia. Zile taarifa za kukataliwa zinakwenda moja kwa moja kwenye dhamiri zao, zinaathiri hatima yao na zinaathiri maisha yao kwa ujumla. Ndio maana huwa kuna kuwarudisha watoto kwa jinsi ya roho kuzaliwa upya. Na hii ndio maana ya kuzaliwa mara ya pili, kwamba zile program zote zinakuwa disprogram.
Kazi yetu kwa siku hizi tuna disprogram na kucancel kila maneno na matamko na vitu ambavyo vimepita kwa watoto kupitia urithi mbaya wakiwa tumboni, na kuhakikisha tunawatengenezea maneno ya baraka ambayo yanagusa maisha yao na hatima yao. Tunaendelea na operation hiyo kwa siku ya kesho. Unajua ulimsemea mtoto vibaya. Haukutaka wa kike lakini akaja wa kike. Haukutaka wa kiume akaja wa kiume. Na wewe ukakiri na kusema ni mbaya sana. Hiyo ndio mwanzo wa watoto wanaoishi maisha ambayo sio yao. Unakuta ni binti anajitutumua kama kijana. Unakuta ni kijana anajibehave kama binti. Unafikiria sosi ni nini? Karibu kesho kuanzia saa 3 mpaka saa 7 tuko kwenye operation hiyo, na Mungu akubariki. Tuombe. Baba.